Tutaendelea kujadili usalafi na Uyahudi unashirikiana wapi? Naamini kwa masalafi wao Ustadh Shafi kuelewa ili hata uongee vipi.
No.
Kwa sababu kwanza yule ana kabla ya kuanza kusikiliza anafunga ule mlango wa kuelewa, kisha ndo anaanza kusikiliza.
No.
Alafu anatafuta kama kuna makosa ili ajibu.
No.
Lakini sisi hatuongei na wale. Sisi tunaongea na wale watu ambao wako huru kidogo, wanaweza kufuatilia na wakaelewa.
No.
Sasa Ustadh Shafi, tunataka kuangalia kila mmoja kwa sasa hivi, dunia sasa hivi kuna idea fulani ameshapata kwamba kuna ushirikiano kati ya usalafi na Uyahudi ama na hawa watu wa Marekani kina Trump wao. Na Trump pia ni asili yake ni Myahudi.
Ndio.
Sasa hapa unaongeleaje kwanza huu ushirikiano? Je, upo kweli?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Wa radiyallahu ta'ala an sahabatihi al-bararati al-muttaqin min al-ansari wal muhajirin wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kiufupi tu ni kwamba kuna ushirikiano mkubwa sana baina ya mawahabi na Mayahudi. Na suali lako ni suali ambalo kwamba suali mtambuka. Kwa sababu mimi kuna kitabu hasa maalum na kiandika umoja wa kiitikadi baina ya mawahabi na Mayahudi.
Umoja wa kiitikadi
baina ya mawahabi na Mayahudi.
Hicho kitabu kikimalizika inshallah tutakileta hapa.
Insha Allah taala.
Ili mtazamaji.
Kwa maana hiyo hili swali lako nalielewa sana. Kwa sababu naliandikia kitabu hasa.
Na labda unakurupuka au unatoa na ushahidi?
La, natoa na ushahidi kitakapotoka
kitabu. Kiswahili kwa Kiarabu?
Kwa Kiarabu na Kiswahili yani. Kitabu cha Kiswahili tuseme kifupi.
Tuseme sasa hapa hichi kikimalizika, samahani kwa kukatisha.
No.
Ili mtazamaji wetu tutakiweka hapa Inshallah wewe mtazamaji inshallah uweze usome kwamba aweze kufahamu na aelewe vizuri.
biidhnillah. Ushirikiano baina ya mawahabi na Uyahudi uko tena ni mkubwa. Tukija hasa katika miondoko yao, mathalan katika itikadi na miondoko ya Mayahudi ni kwamba wao wanaitakidi wao peke yao ndo watu waliookoka.
Mayahudi.
Na hata huwa nashangaa baadhi ya Wakristo wakiwaunga Mayahudi. Unajua Wakristo, Mayahudi wao wanaitakidi Wakristo wamelaaniwa. Ushaona? Kwa sababu Wakristo wao wanaitakidi kwamba Yesu wao alifanya nini? Yesu wao alisulubiwa. Na wao Mayahudi wanaitakidi kusulubiwa ni ishara ya nini?
Laana.
Ya laana. Sasa mara nyingine huwa nashangaa hao Wakristo akili zao ziko wapi? Wanasoma ama hawasomi?
Na kuna wengine wanafuata mkumbo nao.
Ndio hivyo, kwa sababu hata kuna clip moja niliona Wakristo fulani walikuwa kule Israel. Basi wakawa wanapita hivi katika kundi la vijana wa Kiyahudi, basi wakawa wanawatemea mate bwana. Clip ile ilitrend sana.
Sasa juzi hapo Lebanon yule askari yale.
Kuna yule askari Lebanon juzi amevunja sanamu la Yesu. Umeona? Kuonyesha kwamba wao wanaitakidi yule amelaaniwa. Kwa hivyo Mayahudi wao wanajitakidi wao peke yao ndo watu waliookoka. Kila wasiokuwa wao wamepotea. Ndio hata Qur'an inaeleza hivyo. Waqalat al-yahudu
laysat an-nasara
ala shay'in waqalat an-nasara laysat al-yahudu ala shay'in wa hum yatluna al-kitab. Allahu akbar. Hapa napo inakuja maudhui nyingine. Ushaona? Hawa wanasema hao si chochote, hawa wanasema hao si chochote, na wote wanasoma nini? Kitabu. Kadhalika qala alladhina min qablihim, kitu kama hicho sio katika Qur'an. Alhasil, hiyo nani maudhui nyingine. Lakini Mayahudi wao pia walisema waqalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan au nasara, walisema hawatoingia peponi isipokuwa mtu ambaye kwamba nani? Ni Myahudi au ni Mnaswara, kwa itikadi za Kinaswara. Umeona? Ndio hawa Mawahabi haingii peponi isipokuwa mtu ambaye kwamba nani?
Salafi au Muwahabi.
Isipokuwa mtu ambaye kwamba ni msalafi au muwahabi. Kwa hivyo ni vile vile zile zile itikadi za nini?
Kweli masalafi wanaamini kwamba Asiyokuwa wao
Za Kiyahudi. Wao wanaitakidi asiyekuwa msalafi haingii janna, asiyekuwa msalafi wao ni nar, ni moto tu.
Ndo firqatun najia.
Ndo alfirqatu najia. Hata hii fikra ya alfirqatu najia katika Uislamu hakuna hii fikra. Hii fikra ni fikra ya Kiyahudi Maulana, hakuna katika Uislamu alfirqatu najia. Ile hadithi ya makundi 73 ni hadithi ya kutungwa Sheikh.
Hata ulama wengine baadhi yao waliokubali lakini hawajaikubali kwa fikra kama hii, baadhi ya watu.
Yani taban hao waliokubali wao watajua wenyewe na tawili zao, lakini tunazungumzia fikra ya hadithi ya alfirqatu najia ni fikra ya Kiyahudi, si fikra ya Uislamu. Alif, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam mim, dhalika alkitabu la rayb fi hudan lilmuttaqin alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Hii ndo nadharia Qur'an. Atakayetekeleza zile amri za Allah subhanahu wa ta'ala, ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhim almalaika alla khawfun alayhim wala hum yahzanun. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu, ni iman na istiqama. Hii ndio nadharia Qur'an. Lakini hii nadharia finyu ya kimakundi kwamba mtu akiwa kundi fulani ndo alfirqatu najia, akiwa dhehebu fulani huyo katika alfirqatu halika, hii ni fikra ya Kiyahudi, la wujuda laha fil Islam. Uislamu, Qur'ani ukisoma mwanzo mpaka mwisho hakuna kijinadharia kifinyu kama hiki cha kufungiza rehma za Allah au janna ya Allah na kikundi fulani au kile. La, nadharia Qur'an ni pana zaidi. Ukisema imani kitu pana kuliko dhehebu. Ndio maana sisi tunasema tukija kwenye madhehebu tunasema hizi madhehebu na makundi ni madarasa tu, ni madrasa, ni vyuo tu hivi
ambazo mawahabi wao wamefanya ndo kama msingi,
ndio msingi. Sisi tunasema la, hii ni wasila tu.
Wao wamefanya msingi.
Ni kama sasa hivi unaposema kuna chuo kinaitwa Mzumbe, kuna chuo kinaitwa UDSM, kuna chuo kinaitwa nini. Huyu anakuja anasomea ualimu katika chuo cha Mzumbe, ni mwalimu, anasomea chuo katika University of Dar es Salaam anakuwa ni mwalimu, anasomea ualimu katika sio chuo gani, wote wanakuwa ni walimu. Kwa hivyo tunachoangalia, hatuangalii majina ya nini ya vyuo, tunaangalia umeenda kusoma nini Kwa hivyo sisi hatuangalii madhehebu huko dhehebu gani, tunaangalia una imani gani, umechukua nini katika hii madarasa, hii madarasa inafundisha nini, hiki chuo kinafundisha nini.
basi.
Ikiwa madhehebu ya Kisuni ni chuo kinafundisha imani, ala rasi wal ain. Ikiwa chuo cha Kiibadhi ni madhehebu inafundisha nini, imani, ala rasi wal ain. Ikiwa chuo cha Kishia ni madhehebu, ni madarasa, ni chuo kinafundisha imani, ala rasi wal ain.
Hakuna shida.
Hakadha.
Lakini hii nadharia ya kusema kikundi cha kisalafi ndio kimeo
nadharia yahudia bahta.
Afu ndio maana sasa hivi wameshafikia level kubwa mpaka wanasema dini.
Naam. Wanasema hakuna dini nje dini ya usalafi. Kwa maana wao waitakidi kwamba usalafi ni dini ile.
Kama Mungu alisema inna dina inda Allahi
alislam. Wewe vipi utasema usalafi ndio dini mbele ya Mwenyezi Mungu? Hiyo umeipata wapi?
Wameanza hata kugeuza kabisa.
Naam, wamegeuza kutoka kuwa madhhabu, kutoka kuwa manhaji ya kisalafi imekuwa ni dini ya kisalafi. Mwenyezi Mungu inna dina inda Allahi alislam.
Wanasema dini ni kisalafi.
Wasema dini hakuna nje.
Kwa sababu labda ukisema dini ya Uislamu wataingia wote.
Wote. Sasa na wao hawataki. Wataka waingie watu wachache tu katika rehema za Mungu. Ukisema Uislamu utakuwa unakusanya wote. Sisi tunataka Uislamu mpana mfinyu wao peke yao.
ambao ndio Tuseme Ustaz Shafi mpaka hapa katika nadharia kwanza ya kujiona wao ndio wameokoka, wapo uko sawa
na Mayahudi 100%.
Ndugu mtazamaji naye anaelewa hapa.
Tuko vizuri sana. Lakini tukija katika nadharia nyingine za imani yao kwa Mwenyezi Mungu, wao Mayahudi wanaitakidi Mungu ambaye kwamba ni mwili. Umeona? Wao wanaitakidi Mungu ambaye kwamba nani? Ni mwili. Yaani ni kiumbe, ana miguu, ana mikono, anang'ara hivi, yuko sehemu kwenye jikiti kubwa, wanamtengenezea taswira. Na ukija katika vitabu vya Mayahudi pia hivyo hivyo. Asif, zipo karatasi zangu hapa, sijui ziko katika mafaili gani, lakini zipo katika mafaili hapa chini. Nafikiri mara nyingine nitazitoa ili nikusomee ibara katika kitabu cha Kiwahabi, ibara katika katika kitabu cha Kiyahudi, ibara katika kitabu cha Kiwahabi, ibara katika kitabu cha Kiyahudi.
Itikadi cha Kiyahudi
Na hata katika kitabu changu ndio maana jambo kwamba naenda nayo. Naeleza mathala Mawahabi wana itikadi hii, Mayahudi pia wana itikadi hii. Mmoja katika wanazuoni wa Kiwahabi au Kisalafi anasema hivi katika kitabu fulani, kuna kifungu fulani katika kitabu cha Kiyahudi kinasema hivi, wahakadha tunatiririka namna hii. Kwa hivyo tukija katika mlango huu sasa, huu ni mlango ambao kwamba ni mpana, ambao kwamba sasa yataka tuje na nini na vitabu tuanze kueleza, kwa sababu hata tukisema hivi mtu anaweza kusema la, ametunga.
na vitabu.
Tutakuja
Nasema japokuwa wao ukisema hivyo watasema leta ushahidi, ukileta ushahidi wanazua lingine.
wanaleta tawili, wanaleta nahau wenyewe Waswahili wanasema. Tuko vizuri sana. Lakini katika hilo pia wanafanya nini? Wanashirikiana. Lakini tuja katika suala ambalo kwamba nafikiri hata mtu wa kawaida ambaye kwamba asiyesoma na kuandika anaweza kutuelewa, ni suala sasa hivi la ushirikiano wa kimataifa. Ushirikiano wa kimataifa. Ajabu kuona katika vitabu vya kisalafi kwamba wanasema mashia wana ukaribu na nini? Na Mayahudi. Hii ni mbinu wameitumia kwa ajili ya kuleta propaganda ya kuficha ule ushirikiano wao na umoja wao na Mayahudi,
Kwa sababu ikijulikana kwa Uislamu wengine itakuwa ni picha mbaya.
Naam, lakini uhalisia unapingana haya madai. Haya ni madai ya kirongo. Ushaona? Hakuna nchi ya Kiwahabi hata moja ambayo kwamba haina ubalozi
Nani wa Israeli
wa Israel au ubalozi wa Amerika. Hakuna nchi hata moja ya Kiwahabi ambayo kwamba haina ushirikiano na Israel. Hakuna. Ima kuwa na ubalozi ama kuwa na ushirikiano wa kidiplomasia. Hakuna. Yani inaweza kuwa nchi ya Kiwahabi haina nini? Ubalozi wa Israel, lakini una ushirikiano na nini? Na Israel kidiplomasia, una ushirikiano na Mayahudi kidiplomasia. Nchi pekee ya Kiislamu ambayo kwamba haina ushirikiano na Mayahudi, si wa kisiasa wala wa kibiashara wala kidiplomasia, ni Iran peke yake.
Wala haitambui kama ile ni nchi,
Wala hawatambui kwamba Israel ni nchi,
ila wa Saudi, Mayahudi, Salafi.
Wanakubali kwamba nchi ile Israel, wakubali ni nchi, wakati ni kidola bandia kilichovamia. Wanaokubali Mayahudi ni Ahlul Kitabi. Kwani si Ahlul Kitabi habibi? Ahlul Kitabi sasa hivi hakuna,
Tuseme sasa hapo. Tuseme sasa Ustaz Shafi pia kwa nadharia hii kati ya wao na Iran nani ambaye anayekubali sasa Mayahudi?
ni wao ndio uhalisia, kwa sababu wao unajua wanataka watu waishi katika dhana, katika nadharia, khayali, waishi katika fikra na mawazo.
Tuseme ni khayal wa rabbi.
Yani kwa sababu wao wanatamani iwe hivi, yani wao wanatamani kuwa na ukaribu baina ya Mashia na Mayahudi, lakini hilo halipo. Kwa hivyo si inabidi ile nadharia waijengee uhalisia usiokuwa na uhalisia na wautungie visa na vitabu ili watu waamini kitu ambacho kwamba hakipo. Tuko vizuri sana. Yani kama sasa hivi baadhi ya watu wanavyotamani mathalan labda utawala uwe katika uwe wa chama fulani, utawala wa nchi iendeshwe na kitu ambacho kwamba hakipo katika uhalisia. Sasa kwa sababu hakipo katika uhalisia, wanaanza kutengeneza propaganda kwamba utawala huu haufai kwa sababu ya propaganda hii na hii. Watu wanaofaa kuwa watawala ni watu fulani, hao ndo watawala, sio wanaofaa. Wanasema huyu ndio kiongozi wetu. Lakini je, katika uhalisia huyu ndio kiongozi au ni propaganda tu?
Kwani propaganda.
Ni propaganda. Kwa hivyo ndo haya ambayo kwamba yanafanyika na mawahabi sasa. Wanatamani hivyo, lakini uhalisia unapingana.
Lakini kumbe hawako hivyo.
Uhalisia hauko hivyo. Ina
Changamoto kweli. Tuseme sasa, na tumeona mawahabi katika hili kama walivyokuwa Mayahudi katika kuharibu. Unajua Mayahudi kila sehemu walipowekwa, unajua hawakuaga pia pale wanaharibu.
naam,
Walitolewa huko wakaletwa pale. Tuseme na Wahabi pia unaona wamekuja huko wametuharibia.
kwa sababu hilo pia ni swali. Mayahudi na wale wazungu wenzao kule wa magharibi ni washirika. Kwa nini waliwatoa kule wakawapeleka kule?
Sio wanaharibu.
Kwa sababu waliharibu.
Na Wahabi pia nao
Na mawahabi ndio hivyo hivyo. Wahabi kila sehemu utakapomweka lazima ataharibu.
wanaharibu.
Hakuna sehemu alipoingia Mwahabi pakawa na amani. Hapa kwetu zamani huko miaka ya nyuma 70 kurudi nyuma, kulikuwa hakuna mizozo hii, kulikuwa hakuna fujo, kulikuwa hakuna kutukanana, hakuna kufurishana. Mambo ya rududi haya yalikuwa hayapo huko nyuma. Watu walikuwa wakiishi madhehebu nyingi, Mashia walikuwa wako hapa, sisi Ahlusunna tuko hapa, ndugu zetu Ibadhi wako hapa, na watu wa madhehebu nyingine, sio mabohora, sio watu gani, wote tulikuwa tunaishi nao toka nyuma. Hakuna rududi, hakuna radadi. Lakini walipoingia tu viumbe wanaitwa masalafi, ndio zikaanza mambo ya rududi, mambo ya kutukanana, mambo ya kuvamia misikiti, mambo ya kupiga watu misikitini. Nasikia kuna misikiti baadhi ya watu wanakaa na mikasi, ukienda na kanzu ndefu wanaikata. Jamani, huu ndo Uislamu? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema la ikraha fi din, mtu kuingia katika Uislamu halazimishwi. Hakuna falsafa ya kumlazimisha mtu kuingia katika Uislamu, wala hakuna falsafa ya kumlazimisha mtu kushika imani. Falsafa hiyo Qur'ani imekataa. La ikraha fi din. Vipi utamlazimisha mtu kufuata fikra ya madhehebu yako? Manake kumkatia mtu nguo yake ni haram, ni madhambi haya. Manake unamlazimisha, ni ikrah. Ikiwa Mwenyezi Mungu alomuumba hajamlazimisha, yani mtu kuingia katika dini ni kwa khiari yako. Sisi tumeingia katika dini kwa khiari yetu, tunafuata dini kwa khiari, lakini muumba wetu Allah Subhanahu hajatulazimisha. Lakini sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anastahiki kuaminiwa na anastahiki kuabudiwa, lakini si kwa sababu ametulazimisha. Sasa wewe nani hata uwalazimisha watu? Huwaruzuku, huwapi watu uhai, huwapi watu pumzi.
Tuseme wanalazimisha. Tuseme na wao katika hili pia wanashirikiana, wana fujo fujo kama Mayahudi.
Ni watu wa fujo kama Mayahudi.
Na hata ile kuna mtu mmoja nilimsikia msalafi mmoja akawa anasema ikiwa mwanamke ameolewa na mwanaume ambaye sio salafi, sio kama ulisikia, akawa anasema kama yule mwanaume ni mtu wa bid'a wa maulidi, akiwa anakatazwa na mke wake, bwana usiende kwenye maulidi, ukiwa unaenda, akikatazwa mara nyingi asipokubali, ile ndoa inaharibiwa. Inafaa kuharibiwa.
Inafanywa fasakhi, inafaa kuvunjwa.
Inafaa kuvunjwa kwa sababu yule mwanaume ni mtu wa bid'a.
Na yule amezungumza katika ufinyu. Lakini wale wanaitakidi kwamba mwanamke wa kisalafi akiolewa na mwanaume na mwanaume ambaye kwamba si msalafi, ndio hii inafaa kuwa ifaskhiwe, ni batil.
Kwa sababu ile Unajua kuna mtu mwingine anatutazama hapa aelewe maana ya kufaskhi au kuna nini, yani
Ni fasid. Kufaskhi maana yake ni kuvunja ndoa, maana yake hakuna uhalali tena kuendelea hiyo ndoa.
Tuseme kama mtu anaenda kuozesha katika, wengine wanasema kama ni batili, ni kama vile mtu anaenda kumwozesha Muislamu na Mkristo. Yaani haikubaliki hata ukifanya.
Haikubaliki.
Na wao ndo wanavyoitakidi pia.
Kwa sababu tuambiwe kwamba hakuna ndoa baina ya watu wa mila mbili. Naam. Sasa si hivyo tu, bali wamefika mbali zaidi, wamefika hadi kuozesha mabinti za watu pasi na ridhaa za wazazi wao, kwa sababu wazazi wao ni watu wa bid'a kwa nadharia zao. Na hili ni suala nimelishuhudia mwenyewe. Kuna binti ameozeshwa na masalafi, baba yake huyo binti rafiki yangu mimi, rafiki yangu hasa hivi. Masalafi wamemwozesha binti yake pasi na ruhusa yake wala pasi na ridhaa yake, kwa madai ya kwamba huyu ni mtu wa bid'a, huyu ni msufi, ni mtu wa maulidi, ni kafiri hili. Kwa hivyo li kafiri ambao kwamba ni baba yako hana wilaya kwako, wakamwozesha. Uqsim billahi wa rabbil kaaba. Nazungumza kitu ambacho kwamba ni masuul kwa kitu hicho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Masalafi. Lakini si hivyo tu, masalafi wamegombanisha watoto wingi na wazazi wao kwa kigezo kwamba wale ni watu wa bid'a, inabidi muwachukie. Naam.
Tuseme Ustaz Shafi, bado tunaona kwamba yaani sifa za ukiwaangalia Wayahudi ndio umeona masalafi walivyo.
Na ukimwona msalafi umemwona Myahudi.
Myahudi.
Naam.
Yaani hiyo ndo clear.
Huo ndo uhalisia ulivyo.
Safi kabisa.
Huo ndo uhalisia ulivyo.
Hata kama watafanya
kwa sababu hata kuna msemaji mmoja wa jeshi la Israel, kwa sababu wale wasemaji wa Kizungu na wasemaji wa lugha tofauti tofauti. Msemaji wao wa jeshi lao wa Kiarabu anaitwa Afikhai, kama unamjua. Siku moja niliona makta moja, klipu moja, alikuwa akizungumzia masala fulani, akatolea ushahidi wa maneno ya Muhammad bin Abdul Wahhab, akasema qala imamu qala mujaddidu da'wati salafiyya al-Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullah. Msemaji wa jeshi la Israel Atolea ushahidi katika mazungumzo yake na maneno ya Muhammad bin Abdul Wahhab. Tena asema mujaddidu da'wati salafia, vile vile wanavyomsema nani masalafi, tena rahimahullah. Sikia na akiwataja mashekhe wa Kishia sasa,
Anawalaani.
Anawalaani kabisa, hata kuwaita mashekhe hawaiti na kuwalaani juu, wala huwezi kumsikia Myahudi hata mmoja atolea ushahidi katika mazungumzo yake na maneno ya mwanachuoni wa Kishia. Hapo hapo atafukuzwa kazi, hapo hapo anaweza kuhukumiwa kunyongwa kabisa.
Lakini kama
Muhammad bin Wahhab ni watu wa moja, kwa hivyo halina neno ile. Hiyo klipu ipo, hata ukiingia kwenye mtandao ipo,
hata kwenye harakati katika kueneza hizi dawa zao hawashirikiani katika ile labda kuwasapoti.
Wanawasapoti. Nimetoa mfano wa kitabu cha kisalaf kilichapo Moroko, gharama ambazo kwamba zilizochapishwa kitabu hicho zimetoka katika ubalozi wa Israel Moroko. Kwa maana hiyo Mayahudi pia wana mkono, wana msaada katika kueneza usalafi.
Tuseme inaonyesha kwamba masalafi pia katika hili la kutufarakisha Uislamu wamefanikia pakubwa sana, kwa sababu
Wamefanikiwa pakubwa, na ndio mbinu ambayo kwamba waliitumia Mayahudi kuvunja dola ya Kiislamu wa Daulatul Uthmania, Ottoman Empire.
Kwa sababu ile wanasemaga ule msemo wa kizungu sijui nini,
Farriq tasud, watawanye utawatawala.
Tuseme mawahabi sasa ndo kazi yao.
Kwa hivyo walichokifanya ni kutufarakanisha. Wakajua kukiwa na maelewano baina ya Ahlus Sunna na Shia, hao watu wakiungana wakapata zile idea za nini, za Mashia. Wewe angalie, Shia ni nchi moja tu wanavyowahenyesha sasa hivi. Sasa wewe sasa hivi sawiri kwamba Waislamu wote wangeungana na Shia alafu ukachukua idea zile, sasa hivi nadharia za kimagharibi zingekuwa zina soko tena? Hazina soko, kwa maana ushawishi wao ungemalizika. Ndipo wakarakiz kufarakanisha. Juzi nimsikie msemaji mmoja hivyo hivyo Israel, ni Ahlus Sunna zindukeni, hao Shia sio ndugu zenu. Wewe ndo ndugu yetu, si ndio? Unaoa ndugu zetu wa Gaza kila siku, wewe ndo ndugu yetu, si ndio? Alafu na baadhi ya mawahabi wasema, umeona hata wenyewe wasema kwamba Shia ni adui zetu, angalia hata Mayahudi wanasema, a'udhu billah. Kwa hivyo Myahudi ndo kashakuwa ndugu yetu, si ndio?
Kwa sababu tu wanafikia ndio kitu kimoja.
Naam, kwa sababu wale ni watu wa moja. Kwa hivyo Mayahudi wamerakiz katika kufarakanisha Waislamu ili wawatawale, na ndio mbinu ambayo kwamba walioitumia pia Mawahabi.
Lakini Ustaz Shafi, ya kuongea ni mengi na kuwaelezea au wanaotufuatilia, lakini pia kuwazindua, kwa sababu sisi hapa tuko katika kuwazindua, kuamsha wale ambao wanaojaribu kuangalia katika haya mambo na wanaotafuta ukweli.
Tambihi. Mwanachuoni mmoja aliandika kitabu akiita Intabih dinuka fi khatar, zinduka dini yako ipo katika hatari.
Na
Lakini ilibidi iwe ni anwani hasa ya vipindi, mfululizo wa vipindi, zinduka dini yako ipo katika hatari.
Na wanaoleta hatari katika dini ya salafi,
Masalafi, mawahabi.
Tuseme ni kitu ambacho sisi Waislamu sasa hivi tujitahadharishe.
Kuna kijana mmoja aliniambia sio, kuna kundi lingine sasa hivi linaitwa la masalafi, linaitwa Salafi Kombati, sijui unajua. Maana sasa hivi wengi, kuna Salafi Jadida, kuna Salafi Kadima, sijui kuna Salafi Hizbi, ndio kama hivyo, kuna Salafi Kombati, sijui kuna Salafi Allahu almustaan.
Wanatuvuruga wanatuvuruga kweli. Mungu atusaidie pia na lakini katika kitu ambacho hii kila nikiongea lazima nikumbuke, wamefanikiwa sana kuwashikia akili wafuasi wao, yaani kwenye hilo
Naam, naam. Kwa sababu katika mbinu za mwanzo wanazotumia kwanza, wao wanapinga akili, wanapiga vita akili. Unajua kusikia katika dini hakuna akili.
Kama vile ndugu zetu wa upande wa pili.
Naam, kama ndugu zetu upande wa pili hivyo hivyo, katika dini yao hakuna akili. Ndio masalafi.
Kati Mungu kwenye Qur'ani ametabiri
La, ya Sheikh, aya zaidi ya 300 zinazungumzia fadhila ya akili. Afala yandhuruna, afala yatadabbaruna, inna fi dhalika la ayati liulil albab. La, yote hii ni mambo yanasifia akili, lakini siku moja msalafu mmoja katika dini hakuna akili. Naam, katika dini ya kisalafi hakuna akili, lakini katika dini ya Uislamu akili ni nguzo ya mwanzo, kwa sababu katika Uislamu mtu ili awe mukallaf, ili alazimishwe kufuata sheria za Uislamu, sharti ya kwanza awe ni aqil, ndio awe mukallaf.
Kuna akili.
Lakini mtu akiwa hana akili, hata akiwa na miaka 100, huyu anahesabika sio mukallaf, sio baligh bado shar'an.
Ghairu mukallaf.
Kwa sababu hata Uislamu wenyewe si unakutaka utumie akili ndio uamini, alafu usome.
Naam, ndio maana nasema at-taklif manutun ila al-aql, taklifu yategemezwa kwa akili.
Wameshawatoa akili kwa sababu
Wamewatoa akili wafuasi wao, ndio maanake wanaenda kama hayawani tu,
na hizi klipu ukiziona kazi yao ni kutukana.
lazima watukane, kwa sababu tayari washaambiwa dini ya usalafi haina akili. Kwa maana ikiwa dini haina akili, maanake utakuwa unaenda kikondoo kondoo, utakuwa unaenda kishabiki. Ushabiki hauna akili. Siku zote hakuna mshabiki mwenye akili. Mshabiki unaenda kwa hisia. Kwa hivyo na masalafi pia washatolewa akili, washaambiwa dini yetu ya usalafi hakuna akili, hakuna kutumia akili. Kwa hivyo utatumia nini? Utatumia hisia za usalafi. Ukimwona Sheikh Shafi tukana. Yaani na hiyo ni kitu ambacho kwamba kiko wazi tu. Ushaona? Katika comments ukiona matusi tu ujue ni msalafi, kwa sababu hakuna akili kule. Ukiona comment ina matusi tu, wewe angalia, mchungulie yule kweli sio msalafi. Darasa huwezi kuona comment ya matusi ya mtu asiyokuwa msalafi. Mara nyingine hata Wakristo Sheikh huwa na comment kwa heshima kabisa.
Wale sisi tumesema wanafikiana na ndugu zao wale.
Naam. Kwa hivyo ili uwe msalafi safi kabisa, msalafi katika ubora wake lazima uwe na akili. Ndio maana akasema katika dini hakuna akili, hakuna kutumia akili.
Sema kwenye hilo wameweza kuwatawala kwa sababu ile katika itakuwa sijui na mwanasaikolojia aliwatengenezea hicho kitu.
Ndio na watumiaga kuna nasi moja huwa wanayokulu kutoka Sayyidina Ali kwamba ingekuwa dini inaenda kwa akili basi ingekuwa hofu inafaa ifutwe wapi?
Ingekuwa
Chini, sio juu, kwa sababu watu wanakanyagia nini? Chini.
sasa ile inaoshwa inafuta.
Shekhe, ile nasi kwanza ghairu thabit an al-Imam Ali, haijathubutu kwa sababu kwanza masala ya mashu ala al-khuffain kwa madhhabu ya Ahlul Bait haipo.
Haijathibiti. Haipo.
Haipo, yani haipo hicho kitu. Yani fiqh hiyo ya mashu ala al-khuffain kwa madhhabu ya Ahlul Bait haipo,
Na kuna mtu mwingine ukija ukiongelea madhhabu ya Ahlul Bait anajua tu ni Mashia. Hapo siku moja tutakuja kuelezea katika kwa nini fiqh, kuna fiqh ya Ahlul Bait, je, ipo na hii na iliendaga wapi katika masuni?
lazima iwepo, kwa sababu ukisema fiqh ya Ahlul Bait haipo, maana yake hadithi ile Mtume sallallahu alaihi wasallam ambapo kwamba ni mutawatir, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'di abadan kitab Allahi wa itrati, maana yake ilishaenda kwenye debe la taka, maana yake ile hadithi itakuwa haina maana, kwa sababu utashikamana nao kwenye nini? Kuna baadhi ya watu wasema tushikamana nao kimahaba. Kama kushikamana nao kimahaba, Qur'ani ishaeleza tayari. Kwa hivyo tushikamane kuwapenda tu, lakini dini atuchukue kwa watu wengine.
Tayari
Ndio maana yake kweli ile hadithi inamaanisha hivi.
I sense.
Kwa hivyo taraktu fikum ma in tamassaktum bihima. Kwa hivyo Qur'ani pia tumeamrishwa tufanye nini? Tushikamane nao kwa kuipenda, kwa sababu hadithi imesema ma in tamassaktum bihi lan tadhillu ba'd kitab Allah wa itrati. Maana yake yale ambayo kwamba tulioamrishwa kwa Qur'ani ndio yale yale tulioamrishwa kwa nini?
Ndio yale.
Kwa itra. Kwa hivyo ukisema kwamba itra Ahlul Bait tumeamrishwa kuwapenda tu, si kuchukua dini kutoka kwao, maana yake hata Qur'an tumeamrishwa kuipenda tu.
Inamaanisha ni kitu kimoja. Itakuwa ndo maana.
Ukisema huku tuifuate, huku tupende, nani aliyotofautisha baina ya mafungu mbili hizo? Mtume ama ni wewe?
Na kwa nini ufarakishe?
Na kwa nini utofautishe vitu ambavyo kwamba mtume mwenyewe amevikutanisha?
Kuna nini?
Kwa hivyo mtu kusema kwamba hakuna fiqh ya Ahlul Bait, shekhe, huyu itakuwa anaota ndoto za mchana,
Yuko mbali sana.
yuko mbali kabisa na elimu.
Hiyo bahari ndefu.
Ina
Kwa sababu kwa sisi huku itakuwa ni bahari ndefu, lakini kwa wanaojua ni jambo la kawaida pengine.
jambo la kawaida, badihi taban.
Kwa sababu hata ukija ukitaka kuongelea lazima uanze mbali ili mtu aweze kupata, kwa sababu ukianzia katikati hapa
Taban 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 taban. Naona
tutawaacha wengi.
kwa sababu shekhe, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahla albayt yutahhirakum tathira. Nini maana innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa? Mtu aliondolewa uchafu. Uchafu uliondolewa nini? Madhambi. Maanake hii aya moja kwa moja inaonyesha kwamba wale Ahlul Bait ambao kwamba waliowanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa na madhambi wale.
Nifutiwa.
Liyudhhiba ankum ar-rijsa, innama yuridu Allahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bait yutahhirakum tathira. Mbona mambo haya, mambo mazito haya.
Haitakuja taichambua siku nyingine na watu waweze kuelewa.
Lakini kwa darasa la leo tumalizie Ustadh Shafi kuambia ndugu zetu kwamba wazidi kutufuatilia, lakini pia wazidi na wao kuangalia kati ya hiki kikundi. Sisi hatulinganii watu waende kwenye madhahabu gani, hapana. Ila sisi tunawatahadharisha na kikundi maalum. Kisha baada ya hapo kila mmoja ataamua sehemu atakapo.
Ataamua, ndio.
Fa innama tuwal. Ile.
Fahamma wajhullah.
So sehemu yoyote ukielekea haina shida, lakini tu jitahadharisha
na kundi la kisalafi Naam.
basi. Sababu ukishikamana nao na ukiingia unashikiwa akili kama.
Lazima utolewe akili Maulana. Lazima uambiwe katika dini hakuna akili. Sasa sijui dini gani hiyo. Wala Uislamu unataka akili.
Ila dini ya usalafi.
Dini ya usalafi haitaki akili.